Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, salatun fi masjidi hadha, swala itakayoswaliwa katika msikiti wangu huu, yani msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam uliokuwa Madina, khairum min alfi salati fi ma siwa, ni bora mara 1000 ya swala zitakazoswaliwa katika misikiti mingine, illa almasjid alharama, isipokuwa swala itakayoswaliwa katika msikiti mtukufu wa Maka. Wa salatun fi masjidi alharami, na swala itakayoswaliwa katika msikiti mtukufu wa Maka, afdal min mi'atu salatin fi masjidi hadha, ni bora mara 100 ya swala itakayoswaliwa katika msikiti huu wa Madina. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno adhimu sana. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umati wake wote utaingia peponi. Wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia nafasi, amewajalia uwezo, ambao wanaweza wakenda umra, wanaweza wakaenda kuhiji, kwa nini wanaziacha nafasi hizi? Mtu ambaye ukiswali swala moja katika msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni swala 1000 tunazoswali katika misikiti mingine. Ina maana ukiswali swala za kutwa moja tu ni swala 5000. Wewe utaziswali kwa muda gani swala 5000? Unao umri huo wa kuswali swala 5000? Na swala moja utakayoswali katika msikiti wa Maka ni mara 100 ya swala itakayoswaliwa katika msikiti wa Madina. Maana yake ni sawa na 100,000. Sasa ikiwa kwa siku moja ukiswali katika msikiti wa Maka ni swala 100,000, ukiswali swala tano ni swala 500,000. Hizi utazitoa wapi? Unao umri wa kuishi huo? Kwa nini tunaziacha fadhila hizi? Halafu kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia wanaenda katika hija au wanaenda katika umra, utawakuta wako majumbani, habari hawana, wamelala katika mahoteli, swala zinaswaliwa, wao wanachanganya swala, wao wanaswali nyumbani, wanafanya uvivu, wanaziacha fadhila hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunukia sisi umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuende kwa wingi katika miji hii mikuu miwili mitukufu, na atujalie katika wenye kuswali kwa wingi katika misikiti hii mitukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe fadhila zilizokuwa katika misikiti hii. Na pia katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameuzungumza msikiti wa Aqsa ambao nao ni sawa na swala la 500 sawa na misikiti mingine. Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ametupeleka katika msikiti wa Aqsa na ametujalia tumeswali katika msikiti huo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.